Caroline Kituku to ask you some questions, please.
Shughuli ya kusuka upya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ikiendelea, tetesi za kukosa imani na jopo linaloendeleza shughuli hiyo zimeanza kushika kasi hata kabla ya kukamilika kwa zoezi hiyo.
This nefarious exercise, we believe, is intended to manipulate or rig the next general election to perpetuate the continuation of the Kenya Kwanza regime.
Two names will be taken to President William Ruto for selection as the chair of IEBC. Now that is where then they must consult with us. And another, is it 9 names? Yeah, 9 names will be sent to him for selection of 6 as IEBC commissioners. Again, we must be involved.
Upinzani sasa wakitishia kuchukua hatua ya kuelekea mahakamani ikiwa hawatahusishwa kikamilifu katika uamuzi huo.
Kama wao walio serikalini sasa broad based watawacha upinzani nje, hatutakubaliana na uteuzi wa mwenyekiti ajaye, na tuna haki kwenda mahakamani sababu tuliweka ile ripoti kwenye sheria.
Viongozi hao wanadai kuwa ripoti ya NADCO inapendekeza kuhusishwa kwa upinzani na kuwa upinzani sasa ni Kalonzo Musyoka.
Let there be consultations on one hand with Kenya Kwanza and its allies, and it's obvious ODM is an ally of Kenya Kwanza, and the opposition, which clearly, because the opposition touted in NADCO report for concurrence was the opposition in parliament. In parliament, the second largest party after ODM, which has now gone to government, is Wiper Party, led by my brother Kalonzo Musyoka.
Shughuli ya kusukwa upya kwa IEBC ilianza mwezi uliopita huku wawaniaji 11 wakiojiwa kuchukua nafasi ya marehemu Wafula Chebukati.
We wish to point out the case of Joy Mdivo. She has been the chairperson of the UDA Internal Dispute Resolution Committee. It is clear that Miss MS Mdivo is not eligible for consideration for appointment as IEBC Commissioner as stipulated in Article 88.
Brian Amwai, K24, Nairobi.